Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, jambo hili la mwisho leo ningependa tulizungumze kwa sababu ni kitambo sana. Mara nyingi nimekuwa nikiwazungumzisha juu ya swala zima la kupata kifaa cha kuweza kurekodia kamera ama simu, lakini mara zote hizo mbili za mwisho ambazo nilikuja kuwasilisha hili jambo hazikupata kufanikiwa, ila kidogo. Wapo ambao walichanga, basi katika kile ambacho walichanga nami niliongeza nikapata kununua kifaa ambacho kilikuwa kinaendana na fedha ambayo nilikuwa nayo kwa wakati huo. Cha msingi tusiweze kukosa darasa, tusiweze kukosa vipindi, tuweze kuendelea kufikishiana. Lakini kifaa ambacho niko nacho kiukweli kina changamoto kwenye upande mzima wa utendaji kazi. Hivyo nimekuja tena leo. Changamoto yangu hii ningependa iweze kutatulika, tuweze kupata kifaa ambacho kitakuwa kinaendana na utendaji kazi uliokuwa mzuri, ili kusitokee shida katika kazi zetu za kila siku, katika kutengeneza video, katika kuziandaa na kuzirusha mtandaoni. Mara ya kwanza niliomba hiyo kamera, lakini sasa nikafikiria nikaona kamera ikija bado itahitaji tena PC au laptop au kompyuta, kitu ambacho itakuwa ni gharama mara zaidi ya hapo. Kwa hiyo nikaona inshallah ni bora tukapata kifaa aina ya simu, kwa sababu kitasaidia hata nikirekodi video nitakuwa na uwezo wa kuitengeneza mwenyewe pale na nikaituma bila kutumia kompyuta ya aina yoyote. Kwa hivyo simu ambayo inaendana na hii kazi yetu, nimejaribu kufuatilia, gharama zake ziko juu kidogo, lakini kwa wingi wetu ambao tuko nao, kila mmoja kwa nafasi yake akatoa hata kama ni 1000, hata kama ikachukua miezi 5 kuweza kukamilisha ile jambo, naamini inshallah tuna uwezo wa kukamilisha. Simu ambayo nimeona inaweza kuendana na matumizi yetu iko juu kidogo kiukweli, ambapo ukiangalia thamani yake ya kununuliwa dukani ni kati ya 750,000 mpaka 850,000, kiwango ambacho ni kikubwa sana. Mimi binafsi nitachangia, nitatoa cha kwangu, lakini na nyinyi pia ningeomba tuweze kuungana katika hili, tuweze kusaidiana. Kwa yote ambaye ana uwezo, anacho kitu ambacho anaweza akatoa, au ana uwezo wa kuileta hiyo simu pia akasema, bwana mwalimu, mimi nitakuagizia hii simu, itafika hapo Tanzania siku fulani, siku kadhaa, basi pia tunamkaribisha. Lakini kwa ambaye ana uwezo pia kuchangia chochote ambacho uko nacho, hata kama ni 1000, Sheikh, hii ni sadaka jaria, unafanya sadaka yako yenye kuendelea, kwa sababu utakapotoa kile ambacho unakitoa, sisi hatukitumii katika mambo ya mabaya, bali tunakitumia katika kufikisha ujumbe kama hivi. Kila siku tunaandaa durusi, tunazifikisha, kama ambavyo ndugu yetu huyu ambaye alinunua hichi microphone hichi, na mwingine akanunua hii camera stand ambayo leo tunaitumia hapa kurekodia, alinunua hii camera stand. Tayari ni kitu ambacho katika sadaka yake, mizani yake kinaendelea kusoma. Yeye ipo huko na mambo yake mengine anayafanya, lakini huku inaendelea kusoma kwa sababu sisi tunaendelea kuitumia katika kheri. Tunarekodi mawaidha, tunafikisha ujumbe kama hivi. Na tumechagua hii kazi sio kwamba ina hela. Wengine wanaweza kufikiria wanalipa wao mtandaoni. Chaneli hizi ndio zinalipa, lakini sisi hatupo kwa ajili ya kutaka hayo malipo yao. Kwa sababu ukitaka hayo malipo yao, sharti lazima utatakiwa uposti vitu ambavyo hata kama ni vya uongo ili upate tu malipo yao. Sisi hatutaki malipo yao, tunaenda pole pole, tunafikisha ujumbe ambao unafaa. Hatutaki malipo yao, tunatarajia malipo kutoka kwa Allah. Na nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu, pindi tunapohitaji msaada, basi tunakuja kwenu kwa ajili ya kuomba msaada. Kwa ndugu zangu, nikaona najua huenda ikachukua muda, lakini tukapanga utaratibu, hata kama ni miezi 5, wewe ukawa kila mwezi unatoa 1000, naamini tutaweza kufikia lengo na tutaweza kupata hicho kifaa. Lakini akatokea mja pia ambaye Allah kajalia, Allah anao watu wake. Kuna watu ambao Allah amewajalia kazi, kawajalia wepesi katika maisha yao, wana nafasi zao. Akatokea mja mmoja tu akasema mimi nitanunua hicho kitu, pia inshallah tunapokea.
Kwa ndugu zangu, niwaombe katika hili, nitaweka namba za simu hapo kwa wale ambao watajaliwa katika chochote kile. Hata kama una ushauri, namba hiyo hapo, hiyo inapatikana WhatsApp, nitaiweka hapo, utaweza kutafuta hapo. Na kama uko nje pia unaweza kutafuta hapo hapo, tuweze kukupa maelekezo ya namna gani utawasilisha mchango wako. Na kama unacho hiyo simu, maana hiyo simu aina yake sijaitaja, hiyo simu aina yake inaitwa Redmi Note 13 Pro 5G. Nimepata habari kwamba ndio nzuri sana kwenye upande wa kamera na performance yake pia ni nzuri sana, ina ubora sana. Kwa hivyo inshallah kama atakuwa mtu ana uwezo kuwa nayo, basi anaweza akatuwasilishia, au huenda akapata iliyokuwa bora zaidi akatuwasilishia pia. Namba tutaziweka hapo, unaweza kutupigia simu, unaweza kutuma ujumbe kupitia WhatsApp, tukaweza kukujibu, tukaweza kuwasiliana. Lakini mchango wenu ni jambo la muhimu sana, kwa sababu sadaka ambazo mnazitoa ndugu zangu ni sadaqatul jaria, sadaka zenye kuendelea. Huenda wewe leo ukawa na mambo yako huko nafanya sawa, lakini kumbe ushatoa kitu. Siku ya Kiyama tunaambiwa tusidharau matendo, kwa sababu hujui tendo gani siku ya Kiyama litakusaidia. Huenda ukaona umedharau tu, mwana nitoe shilingi 1000 yangu hapa, lakini siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu unaambiwa wewe ulifanikiwa kwa sababu kuna sehemu ulitoa shilingi 1000 ikafanya kadha wa kadha wa kadha. Sisemi kwa ajili ya wewe utoe, lakini nakwambia kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza wazi, tusidharau amali, tutende amali zote zilizo njema, tusidharau hata moja, kwa sababu huwezi jua ipi itakusaidia, ipi itakuokoa siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu, inshallah namba nitaziweka hapo, namba za Tigo Pesa, wanasema saizi ni mambo ya jina jipya limekuja, si jina gani. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu, karibuni sana, tukutane katika vipindi vijavyo inshallah. Tutaendelea kutumia hii hii kwa sasa mpaka pale ambapo tutapata hiyo nyingine. Tutaendelea kutumia hii hii, japo kuna changamoto, ila tutatumia hii hii. Hatuwezi kusitisha kutoa darasa, lakini mchango wenu ni muhimu sana, na namba zangu nimeziweka hapo. Basi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.